Na kwenye Qurani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameleta sunna mbalimbali katika Qurani. Kuna sunan kaunia katika Qurani, kuna sunan kaunia. Sunan kaunia ni haya mambo ya nyota, mwezi, kuuona mwezi watoka kuanzia ni mdogo, wakuwa mpaka waja wa mkubwa, kisha wapungua polepole mpaka wapotea. Zile zaitwa ni as-sunanul kaunia. Jua kwamba latoka upande wa mashariki kila siku laelekea upande wa magharibi, zile ni as-sunanul kaunia. Miongoni mwa as-sunanul kaunia kuna zile wanazoita kanunu sukuti, kanuni za mtu kuanguka kuanzia juu, kwamba mtu kila akienda juu zaidi na kila akianguka huanguka kwa kishindo zaidi, kwa sababu kila ukienda juu zaidi ukijiachilia na huna zile vifaa vya kusaidia kushuka, ile ardhi huwa ya kuvuta, washuka kwa haraka zaidi. Ni kanuni ziko kwenye Qurani, ni kanuni zimo ndani ya Qurani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza. Hizi ni as-sunanul kaunia. Lakini vile vile kwenye Qurani kuna zile zinaitwa as-sunanul ukhrawiyya au al-qanunul ukhrawi, kuna kanuni za akhera. Kwa mfano Mwenyezi Mungu atuambia wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu atabandikwa makosa ya mtu mwingine. Kila mmoja atakwenda kulipwa kwa yale aliyoyafanya. Hii yaitwa ni as-sunanul ukhrawiyya. Kisha kuna zile as-sunan ambazo kwamba zazungumzia alaqat, zazungumzia mafungamano yetu sisi kwa sisi.